Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa utukufu. Baba yangu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kutufadhili katika maisha yetu usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Hata Alhamisi ya leo, siku ya pili ya mwezi huu wa pili, fadhili zako Baba na rehema zako ni mpya kabisa kwenye maisha yetu. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima, na kwa neema yako umetusaidia kuwa hivi tulivyo. Mungu wangu, ninakushukuru sana katika jina la Yesu. Na uhimidiwe Mungu ambaye umetukirimia neema ya wokovu, na umetukirimia afya, na umetukirimia neema ya kuwa hivi tulivyo tena. Na sisi tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukihitaji kusaidiwa na wewe Bwana, tukihitaji kutiwa nguvu na wewe Bwana, tukihitaji kusaidiwa na wewe Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, ninaomba ukatuwezeshe sasa tunapoenda kusikia neno lako. Tupe masikio ya kusikilia, tupe neema Mungu ya kufunuliwa akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu tunanyamazisha kila mawazo ndani yetu yanayojiinua kinyume nawe, tunayanyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na Mungu ukapate kutukuzwa katikati yetu kwa ajili ya utukufu wako. Sante Roho Mtakatifu, maana utaenda kutujalia neema ya kupiga hatua tena katika siku ya leo, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika maombi ya kinabii ambayo tulikuwa nayo tangu Jumatatu, na siku ya jana tukawa tumemaliza. Mungu akubariki sana wewe ambaye ulishiriki pamoja nami katika maombi haya. Mungu akubariki sana. Haijalishi ulishiriki kwa siku zote tatu, moja au mbili, Mungu aliye hai akubariki. Na kesho Ijumaa tutaendelea na maombi yetu ya weekend. Kwa nitatamani usikose nafasi, aidha Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Well, kama utaweza siku mbili au siku tatu itakuwa jambo jema pia. Karibu kwenye maombi haya muhimu pia. Kuna ufunuo wa kipekee Bwana amenipa pia kwa ajili ya maombi haya. Na kama utakumbuka, tumekuwa tangu Jumatatu tukijaribu kujifunza pamoja namna ambavyo Roho Mtakatifu anazungumza nasi katika maisha yetu ya kila siku. Nilijaribu kuweka msingi kwamba Mungu ana mambo mengi sana ya kutusikizisha. Ni bahati mbaya sana tunaishi kwenye dunia ambayo iko bize mno. Wanadamu tuko bize mno, hatuna muda wa kusikiliza kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna namna ambavyo tunapaswa kujifunza kwa habari ya sayansi ya kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Asubuhi ya leo ningetamani kujifunza njia 4 za kujiunganisha na Mungu ili kusikia sauti yake. Waebrania sura ya 12, ninaweza nikasoma mistari acha nisome tu mstari mmoja, lakini ukipata neema soma tu mistari yote ya kitabu cha Waebrania sura 12. Anasema, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Kimsingi kabisa, Andiko hili linasema Mungu huwa anazungumza. Mungu huwa ananena. Mungu huwa ananena, na kimsingi ana mambo mengi sana ya kutusemesha. Kama utakumbuka, siku ya jana nilisema kwenye kile kitabu cha Ezekieli sura 18 mstari wa 20 mpaka wa 23, Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Unanisikiliza ndugu yangu majira haya, Mungu hafurahii kukuona wewe au kuniona mimi ninafia kwenye dhambi pasipo kutubu. Utawezaje kutubu? Ni lazima, kama umeanguka, ni lazima Mungu mwenyewe anahusika kutuambia mazingira gani tumeanguka, ni mazingira gani tumerudi nyuma, ni mazingira gani tumewacha upendo wa kwanza. Mungu huwa anashughulika. Anasema yeye hafurahii kuona kifo cha mwanadamu, ni bora huyo mwanadamu akagairi akatubu. Kwa hiyo Mungu wetu hawezi akaturuhusu tuanguke pasipo maonyo yake. Ndiyo maana anasema hapa kwenye mstari wa 25 kwamba tusimkatae yeye anayetuonya kutoka mbinguni. Siku kwa siku Mungu huwa anatuonya kutoka mbinguni. Kuna mambo mengi sana Mungu huwa anatuonya. Na inawezekana hata leo asubuhi hii, toka usiku umelala, kuna mambo Mungu amekuwa akikuonya. Kuna mambo Mungu amekuwa akikuonya. Kwa hiyo ni juu yako kuchukua hatua. Ni juu yako kuchukua hatua. Njia nne za kujiunganisha na Mungu, kusikia sauti yake. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Bwana Yesu anaweka wazi kwamba Mungu ni Mungu ambaye anatafuta watu. Kwanza anasema kwamba Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Na Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo waweze kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Kama Mungu anatafuta watu wa namna hii, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi inatupasa kujituni tuweze kujiunganisha na Mungu kiroho. Tunapaswa kujituni kujiunganisha na Mungu kiroho, kwa sababu Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo waweze kumwabudu. Anatafuta. Alhamisi ya leo wewe ni mmoja wa watu ambao Mungu anakutamani ukaweze kumwabudu katika roho na kweli. Hili ni ombi langu ambalo huwa ninapenda kumwomba Mungu kila wakati. Ninapotaka kwenda kwenye ibada, huwa ninapenda kumwomba Mungu kwamba nijiungamanishe na kiti chake cha enzi kwenye ibada husika, ili nikaweze kusikia kutoka kwa Bwana. Na unaweza ukalibeba pia hili na wewe linaweza likakusaidia. Mambo manne ambayo njia nne za kujiunganisha na Mungu kusikia sauti yake. Na kabla sijasema yamkini jambo hili, jambo la msingi sana katika kusikia sauti ya Mungu ni namna ambavyo kanisa tunaweza tukawa na karama ya utambuzi ndani yetu. Karama ya utambuzi ndani yetu ikitenda kazi vizuri, tunaweza kung'amua hiki ni cha kimungu au hiki sio cha kimungu. Sasa mambo haya manne. Jambo la kwanza, njia ya kwanza, amini kwamba Mungu anataka kusema nawe kila wakati. Mpendwa mwana Mungu, kama huamini kwamba Mungu anataka kusema na wewe, basi ni dhahiri huwezi hata siku moja kusikia sauti ya Mungu inaposema na wewe. Kama huamini kwamba Mungu anaweza kusema na wewe, kwamba Mungu anataka kusema na wewe, hata siku moja huwezi ukasikia Mungu akikusemesha. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ona uwazi huu wa Mungu.
Kama huamini kwamba Mungu yupo, usitegemee kupata vitu kutoka kwa Bwana. Anasema tunapomwendea yeye, tunapoenda kumlilia kwenye maombi yetu, tunapoenda kusihi neema yake, tuamini ya kwamba yeye yupo na ya kwamba atatupa. Tunapoenda mbele za Mungu tukiwa tunamwangalia Mungu kama Mungu mponyaji, kwa Kiebrania anaitwa Yehova Rafa. Tukiwa tunaenda mbele za Mungu kumwomba Mungu tukijua ya kwamba Mungu ni Yehova Rafa, tukijua lazima tutapona. Lakini tukienda mbele za Yehova Rafa hatuamini kwamba yeye ni mponyaji, hatuwezi tukapokea uponyaji. Tukienda mbele za Mungu kumwomba kwa ajili ya amani, hatujui kama Mungu ni Mungu wa amani, kwa Kiebrania anaitwa Yehova Shalom, hatuamini kwamba Mungu anaweza akatupa amani. Kwa hakika Mungu hawezi akatupa kwa sababu hatuamini. Anasema yeye anayemwendea lazima aamini kwamba Mungu yupo, na akiamini hivyo atapewa thawabu. Ndilo ambalo jambo linalolisema mpendwa mwana wa Mungu. Kama tukiwa tayari ndani yetu hatuamini kwamba Mungu anataka kusema na sisi, ninakwambia mpendwa wangu, hata kama Mungu akishuka kwa njia ya malaika huwezi ukaamini, kwa sababu huamini. Huamini. Sasa huu ni ufunguo muhimu sana ambao ninataka utambue kwamba Mungu anataka kusema na wewe. Amini kwamba Alhamisi ya leo Mungu anataka kusema na wewe. Amini kwamba Alhamisi ya leo Mungu anataka kukusemesha mambo kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya amani ya ndoa yako, kwa ajili ya jambo lolote ambalo unalifanya kwenye maisha yako. Mungu anataka kusema na wewe. Sijui mara ngapi mpendwa wangu umetamani Mungu azungumze na wewe. Sijui mara ngapi umeamini. Ukiamini Mungu kwamba anataka kusema na wewe, na kuhakikishia katika jina la Yesu, Mungu atasema na wewe. Zaburi ya 5 mstari wa 3 anasema, asubuhi unasikia sauti yangu, e Bwana. Asubuhi naleta haja zangu mbele zako na kusubiri kwa matumaini. Mtunga Zaburi huyu anasema anaenda mbele za Mungu kuomba na anamsubiria Mungu aweze kumpa majibu. Maana yake ni nini? Huyu mtunga Zaburi anataka kutueleza kwamba anaamini anapoenda kumwambia Mungu haja zake, Mungu atanena na yeye kumpa majibu. Ndio maana anasema anamsubiri Mungu kwa matumaini. Atapokuwa amepeleka haja zake, atamsubiri kwa matumaini. Mwezi huu wa pili tunapoendelea kusonga mbele, tutampelekea Mungu haja zetu tukiamini kwamba Mungu anaweza akasema nasi kwa habari haya ambayo tunamuomba. Kwa hakika Mungu tukimsubiri atatupa majibu. Kwa hakika Mungu atatutokea na kutupa majibu. Sasa Roho Mtakatifu najua anakaa ndani yetu, mpendwa mwana wa Mungu, sote ambao tumemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, maana yake ni nini? Roho Mtakatifu huyu ana mambo mengi sana sana anatamani kutushirikisha. Kwa sababu gani? Bwana Yesu mwenyewe alisema kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja, kwenye ile Yohana 14:26 anasema huyu Roho Mtakatifu atakapokuja, huyo msaidizi atamtuma kwa jina lake, anasema atatufundisha mambo yote na kutukumbusha mambo yote. Anatamani kutukumbusha mambo ya, anatamani kutufundisha mambo yote. Na nabii na mtume Yakobo yeye anasema Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu huwa anatuangalia na anatuonea wivu. Anatuonea wivu usiokuwa wa kawaida. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu, kuna mambo wakati mwingine tuna struggle, yeye anataka kutusaidia. Kuna mambo tuna struggle, yeye anatamani kutusaidia na kutupa wepesi wa kuweza kulifanya jambo hili. Pendwa mwana wa Mungu, mimi ninakuombea neema ya sikio la kusikia. Mwezi huu wa pili tunapoendelea kumtumikia Mungu, Mungu wangu akujalie sikio la kusikia ili uweze kusikia kutoka kwa Mungu. Njia ya pili ya kujiungamanisha na kiti cha enzi kusikia sauti ya Mungu ni hii: uweke moyo wako tayari ili usikie sauti ya Mungu, tena ile sauti ya utulivu. Lile andiko letu la Waebrania 12:25 ni andiko la msingi sana. Anasema, angalieni Msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania alikuwa anajaribu kufananisha safari yetu ya kwenda mbinguni na ile safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Maandiko matakatifu yanaweka wazi kwamba wana wa Israeli waliotoka Misri kwenda Kanaani, wale wote waliokuwa na umri kuanzia miaka 20 kwenda juu, hawakuweza kufika Kanaani kwa sababu ya kutokuamini kwao, kwa sababu hawakumkubali huyu Mungu aliyekuwa akiwaonya. Biblia inasema aliwapukutisha jangwani kwa sababu ya mioyo yao ya kutokuamini. Sasa uweke moyo wako tayari ili usikie sauti ya Mungu. Position yourself. Hebu jiposition moyo wako kuwa tayari kusikia sauti ya Mungu. Kwenye Yohana sura 10 mstari wa 27, Bwana Yesu mwenyewe anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kama sisi tumeokoka hatuisikii sauti ya Mungu, manake sisi hatuijui sauti ya Mungu, manake sisi sio kondoo wa Yesu, labda sisi ni mbuzi, labda. Lakini maana yake ni nini? Maana yake kwamba Mungu ananena. Swala kusikia au kutokusikia hilo ni jambo lingine, lakini ukweli ni kwamba Mungu ananena. Na kiuhalisia hatupaswi kujisikia vibaya pale ambapo hatuijui sauti ya Mungu vizuri. Lazima tukubali kwamba kuna kiwango fulani ndani yetu tunaisikia sauti ya Mungu. Dhamira yetu mwaka huu 2023, ninatamani tuweze kuisikia sauti ya Mungu waziwazi katika jina la Yesu. Tuweze kujua Mungu anapozungumza nasi kwa njia mbalimbali, tuweze kujua. Na mwishoni mwa maombi haya nitaenda kuomba na wewe ambaye unatamani kusikia sauti ya Mungu. Nitaenda kuomba kwa ajili yako, wala usijisikie vibaya. Tunachopaswa sisi kukifanya ni kuiweka mioyo yetu isikie sauti yake. Tujifunze kusikia kwa kupitia njia mbalimbali. Tuwe na uzoefu wa njia zake mbalimbali ambazo Mungu anazitumia kusema nasi. Njia tatu, jifunze sayansi ya kiroho ya kusikiliza. Nafikiri kuna siku nilisema kwamba hili ni jambo ambalo tunapaswa kujifunza, kwamba kuna watu wengi huwa tunaomba ila hatuna muda wa kumsikiliza Mungu anatuambia nini kwenye maombi yetu. Kusikiliza ni ujuzi ambao kila mmoja anaweza kujifunza, na tuna shida kidogo kwamba si wote tunapenda kuwasikiliza wenzetu. Kuna watu wengine ni wajuzi wa kuongea, yaani wanaongea wanabwabwaja mambo mengi, hawana muda wa kumpa nafasi mwingine aweze kusikia. Kuna watu wanapenda kusema ila hawawapi wenzao nafasi ya kusikiliza. Luka 8 mstari wa 8 anasema, mwenye masikio ya kusikilia nasikie. Maana yake ni nini? Tunahitaji tumuombe Mungu atupe sikio la kusikilia. Tumuombe Mungu atupe sikio la kusikizia sauti yake. Maana inawezekana kabisa tunahitaji masikio ya kiroho ya kuweza kutusaidia sisi kusikia. Lakini njia ya nne, kabla sijaenda kuomba pamoja nao, njia nne ni muhimu ukawa na ushirika na Roho Mtakatifu. Wakorinto wa pili sura ile ya 14, Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14 anasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Hii ni sala ambayo watu tunaitaga mara nyingi, neema ya Bwana. Tunapendaga sana kwenye makanisa yetu mbalimbali. Unaona kwamba tunahitaji kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Tusipokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu hatuwezi kumsikia wala kumwelewa, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kama hujawahi kumwamini Yesu au kuna mahali ulikuwa umerudi nyuma na kuanguka, nitaenda kukusaidia mwishoni mwa somo hili. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu ni jambo la msingi katika kusikia sauti ya Mungu.
Kama unataka kusikia sauti kutoka kwa Bwana, lazima uwe na muda naye kwenye maombi na kwenye mafundisho ya neno lake. Tusipokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kwenye mafundisho na kwenye neno la Mungu, lazima tutakuwa wadumavu wa kiroho. Hata Roho Mtakatifu akisema nasi hatuwezi tukamtambua. Hata Roho Mtakatifu akisema nasi, ninakuhakikishia huwezi ukaelewa. Nakwambia ukweli, wengi wa washirika wetu kwenye makanisa yetu almost nusu ni wapagani. Kwa nini? Kwa sababu wengi wao wanakimbia maombi na mafundisho. Hawataki kabisa maombi na mafundisho. Yaani kinapokuja kipindi cha maombi watu wako busy. Kinapokuja kipindi cha maombi watu wanajifanya wanatafuta fedha. Sikiliza mpendo wangu, tusipoweza kukusanyika kwenye kanisa kwa ajili ya maombi na mafundisho, usifikiri ni kazi rahisi kwenye nyumba zetu tukawa na maombi na mafundisho. Usifikiri ni kazi rahisi. Tunapokusanyika pamoja, huo huwa ni muda mzuri sana wa Mungu wetu kutuhudumia. Yesu anasema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Maana yake Roho Mtakatifu tukiwa na ushirika naye, tukiwa na ushirika kwenye mafundisho na kwenye maombi, tutegemee Roho Mtakatifu lazima atakuwa anasema nasi. Tutegemee, tutegemee. Lazima tuelewe mpendwa, kuwa tunakutanika Jumapili pekee ni muda ambao hautoshelezi. Tunahitaji kumtafuta Mungu siku kwa siku. Kwa tunapopata neema wakati mwingine wa kufuatilia mafundisho kwenye TV, kwenye redio, kwenye mitandao ya kijamii, au kufuatilia mafundisho kwenye ibada zetu za kila siku, ni muhimu sana tukajituni kusikia kutoka kwa Mungu. Tunapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kwenye mafundisho na kwenye maombi, ni rahisi sana sisi wakati wowote Roho Mtakatifu akizungumza na sisi, ni rahisi sana kusikia sauti yake. Kupitia kwenye mafundisho tunajifunza mambo mengi yanayotusaidia kumjua Mungu. Tunajifunza mambo mengi. Ibada ya Jumapili pekee haitoshelezi mpendo wangu kuweza kutusaidia kumjua Mungu kwa kina. Kuna neno moja kwenye Waefeso kwa kipimo fulani, sura 3 mstari wa 17 na wa 18, anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Hiki ni kipimo, hiki ni kipimo cha kumjua Yesu. Hiki ni kipimo kipana mno. Anazungumza juu ya upana, urefu na kimo na kina. Hiki ndicho kipimo chetu cha kumjua Mungu. Hatutaweza kumjua Yesu kwa kipimo hiki kwa kukutanika Jumapili peke yake. Haitoshi. Haitoshi mpendo mwana wa Mungu. Ndio maana miaka kadhaa nyuma Mungu alipotupa bidii ya kuwa tunafundisha neno la Mungu, Bwana Yesu ameendelea kutushika mkono na kututia bidii ya kuendelea kufundisha kila siku neno la Mungu. Na ndio maana Bwana ametupa neema ya kuwa hapa tulipo tukiusaidia mwili wa Kristo kumjua Kristo kwa upana na urefu na kina na kimo, tuweze kumjua Mungu. Tunapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi na mafundisho, ni rahisi sana kumjua Mungu kwa kipimo hiki, halafu ikatusaidia anaposema nasi kwa njia yoyote ile, lazima tutaweza kuelewa kwamba huyu ni Mungu. Lakini kama haitoshi, ukikua vizuri utakuja kugundua kwamba kusikia sauti ya Mungu sio lazima ukae mahali patulivu pasipokuwa na makelele.
Mimi ninaelewa umuhimu wa kukaa kwenye utulivu kwa ajili ya kusikia kutoka kwa Bwana. Lakini nakuhakikishia kwa namna ambavyo utaendelea kukua, utakuja kujua kumbe unaweza kuwa kwenye mazingira yoyote yale ukanyamazisha moyo wako na Bwana akasema nawe katika jina la Yesu. Sasa mimi ninakuombea neema, Mungu aweze kukusaidia kwa kadiri ambavyo anatupa neema kupiga hatua katika kusonga mbele kumjua Kristo, atusaidie kumjua Mungu kwa kina. Na mimi nitakuachia haya maombi. Hebu endelea kuomba kwa habari ya karama ya utambuzi kutenda kazi ndani yako, lakini na ndani ya kundi lenu la maombi na katika kanisa lenu. Omba Mungu akupe sikio la kusikia sauti yake. Shukuru Mungu ambaye ameendelea kutupa neema kuendelea kumtumikia katika mwezi wa pili. Na mimi sifahamu wewe una haja gani ya moyo wako, lakini ningetamani kuomba na mtu mmoja ambaye yamkini anataka kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anataka kutengeneza mahusiano yake na Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba unihurumie. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Subiri niombe kwa ajili yako. Baba, kama uishivyo wewe ni Mungu mwenye kusamehe. Ninaomba rehema kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu ukapate kumsaidia mtoto wako huyu tunapoendelea kusonga mbele kukutumikia pamoja naye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba usimame pamoja naye Alhamisi ya leo. Bariki, ninabariki kazi za mikono yake, ninabariki mashamba yake, mifugo yake, biashara zake, katika jina la Yesu Kristo. Muonekanie Mungu siku ya leo, mwepushe na ajali, mwepushe na mikosi, kwa jina la Yesu Kristo. Ninafunga kila roho chafu ambazo zimekuwa zikifuatilia maisha yake, ambazo zimekuwa zikifuatilia nyota yake, kwa jina la Yesu Kristo ninafuta kwa jina la Yesu. Na ninaomba neema yako ikawe juu yake na ukapate kumtunza. Utukuzwe Mungu, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko haya tunayoomba, kwa kadiri ya neema yako inayotenda kazi juu yetu, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida. Shagiru 0758 443873. Mungu.